Najenga mwili usifike kwangu kwa sababu kwa nini we mwenye kunifukuza kwako? Sasa wananiwawa, unaniona na kuwa nzuri, unakuwa unanifatafata fasi yote.
Champe. Oh.
Oh, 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 penzi kosa wangu baba, unirudie tena kwangu leo utaniusha, sitaki tena kosa kama ni kuoa oa mwingine, mie sipendi kama ni watoto fika kwetu Koboza, utawaona utawaona, usifike kwangu utaleta fuyo na mpenzi wangu wa sasa tulikalaka na weye bila kuleta kitu kwetu, tena napita juu, unirumie Lokoza.
Wacha bwana we. Maniga jump. Whoa. Colorado Kid. Ehe. Ah ah. Utawaona usifike kwangu na mpenzi wangu wa sasa tulikalaka na wewe bila kuleta kitu kwetu tena na kuteswa juu, unihurumie. Maniga jump.
Shiki.
Kuna mabondia wa ngumi za kulipwa, lakini kuna Hassan Mwakinyo ambaye pia ni bondia wa ngumi za kulipwa. Inawezekana nikawa nimekuchanganya. Kuna mabondia wakati Hassani pia ni bondia, lakini kuna Hassani. Nini ambacho anacho Hassani special kuliko wengine? Kama ambavyo umeweza kuona, si mabondia wote ambao wanaweza kufanya kile kitu ambacho Hassani anakifanya. Hata muonekano wa Hassani, hata jinsi ambavyo anajibehave mbele za watu wengine ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo mabondia wengi wanavyoishi na anavyofanya. Hassani yuko katika sayari nyingine kabisa kwenye upande wa boxing. Amefanya boxing ni biashara, licha ya baadhi ya vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinakosekana nyuma ya Hassani, lakini tunavyozungumzia Hassan Mwakinyo ni moja kati ya mabondia wenye thamani kubwa sana kwa hapa Tanzania. Hata kwa maisha ambayo anaishi Hassani, huwezi kumweka katika kundi la mabondia ambao ni masikini au watu ambao wanasema hawezi kuwa sio watu wa kuigwa kwa watu wengine. Licha ya kwamba kuna baadhi ya mambo mengine wengine wanaweza kumzungumzia Hassani tofauti na vile ambavyo mtu mwingine anaweza kumzungumzia, lakini kwa yale ambayo yanaonekana moja kwa moja kwa Hassan Mwakinyo ni mambo yenye thamani kubwa sana. Tutakuwa nakumbuka thamani ya Mwakinyo ilikuja sana pa kipindi ambacho aliweza kupambana na Sam Eggington kutoka pale nchini Uingereza, na ndipo ambapo aliitwa mpaka bungeni na kuweza kutambulishwa bungeni, na jina lake ndipo ambapo likaanza kuwa kubwa. Kipindi hicho mpaka leo hakijawahi kuwa kipindi ambacho kilikuwa cha mpito kufahamika kwa Hassani. Jina la Hassani limekuwa ni kubwa kwenye tasnia ya ngumi za kulipwa, licha ya kwamba kuna baadhi ya mabondia ambao wanawezekana walitumia jina la Hassani kuwa ni sehemu pia kukuza majina yao, lakini Hassani amebakia kuwa pale pale, na mabondia nao wengine wameenda na wengine wamepotea, lakini Hassani ameendelea kuwa Hassan Mwakinyo. Tunazungumzia Hassan Mwakinyo ambaye umaarufu wake kwenye masumbwi, thamani yake kwenye masumbwi ni kubwa sana, lakini kwa mtu ambaye anaweza kuiangalia kwa maana ya thamani ya Mwakinyo na kile ambacho anastahili kukipata Mwakinyo katika jamii ya Kitanzania, kwa mtu mwingine anaweza kaona kuna nafasi kubwa sana. Kwa upande wa Mwakinyo unaweza kusema nyuma ya Mwakinyo kuna baadhi ya watu ambao wanafanya majukumu yake vizuri, lakini bado hauwezi kusema kama kumekosekana baadhi ya vitu hasa vya kiubunifu zaidi ambavyo wanaweza kuongezea thamani zaidi ya kile kitu ambacho Mwakinyo anacho. Unawezekana ukaona Mwakinyo akiwa jukwaani kama anatumbuiza hivi. Inawezekana ni mazingira tu aliyokutana nayo au walimwalika au chochote kimetokea. Usikute Mwakinyo alikuwa anajipitia zake tu, akakutana labda kuna bendi napiga pale, akaona ngoja na mimi nitumbuize tu, na mimi niingie hapa, na isiyo michoro ya watu ambao wamechora nyuma yake. Ukubwa wa Mwakinyo umekuwa ni ukubwa ambao umetokana na tukio la kuwepo kwenye masumbwi na kufanya kitu kikubwa mbele ya Sam Eggington, lakini nyuma ya Mwakinyo kuna potential kubwa sana. Bahati nzuri nipata nafasi ya kuzungumza na naweza kusema meneja wake, kama sio meneja basi ni promoter ambaye anaandaa sana mapambano ya Mwakinyo kwa maana ya Amoma Boxing Promotion, kwa maana Amosi Nkondo, ambaye nikamuuliza kuhusiana na Mwakinyo kwa ufupi tu kuhusiana na pengine elimu yake na vitu kama hivyo. Akasema Mwakinyo alifika form 4 na akaenda kusomea ubaharia. Kwa hapa tunazungumza na mtu ambaye ni baharia na ambaye tunamzungumzia sasa hivi Hassan Mwakinyo. Aliponiambia tu kwamba Hassan Mwakinyo ni baharia, nikaanza kuanza kuvuta picha ya uwezo wake wa mazungumzo akiwa anazungumza na watu, licha ya mapungufu ya baadhi ya maeneo, lakini Hassan Mwakinyo akiwa anazungumza maneno yake kama hayajakupa somo la mtu mwenye akili, mwenye uwezo wa kufikiri, basi itakupa uwezo wa mtu ambaye yuko tofauti na kazi ambayo anaifanya ya boxing. Inawezekana angefanya hata kazi nyingine zaidi ya hii ambayo anafanya. Lakini ni Mwakinyo huyu ambaye thamani ya mabondia wa Tanzania, inawezekana pengine hata kuna wazazi ambao watoto wao wanasema nataka kuwa bondia, lakini mfano mkubwa akimwelezea kwamba nataka kuwa kama Mwakinyo, ni rahisi sana kumkubalia kwamba nenda akapambane, nenda akafanye kama kazi yako, kwa sababu anaona maisha ya Mwakinyo ni tofauti na mabondia wengine. Lakini kuna baadhi ya mabondia ambao ukisema nafanana na mtu fulani au nataka kuwa bondia, familia ikijifananisha na mabondia wengine inawezekana wakasema huna haja ya kwenda kufanya hicho kitu ambacho unataka kwenda kukifanya, fanya kitu kingine. Lakini Mwakinyo amekuwa ni kama picha ya mabondia wetu wa Tanzania. Unaweza ukaona tukio la kutumbuiza, unaweza ukaona tukio la kupigana kwenye ulingo ambao nimeliweka likawa kwamba pengine ni sababu ya kwamba nimzungumzie Mwakinyo. Lakini nyuma ya Mwakinyo kuna ajira nyingi sana ambazo zikapatikana kwa watu, kwa maana watu ambao wanaweza kuhusika moja kwa moja kumtengenezea mipango Mwakinyo ya biashara. Biashara ya Mwakinyo haitakiwi kwa sababu tu ameenda ulingoni, inatakiwa biashara ya Mwakinyo ulingoni iwe ni sehemu ya biashara, lakini nje ya ulingo pia kuwepo na biashara ambayo inaendelea ya Mwakinyo, kwa sababu yeye ni moja kati ya mabondia ambao wana thamani kubwa sana, wanafuatiliwa sana, na pengine inawezekana akawa ni balozi wa makampuni mengi sana. Lakini ni nani ambaye anamtengeneza Mwakinyo nyuma yake ili kwenye taasisi na makampuni aweze kutengeneza thamani kubwa sana, kampuni kubwa ziweze kumtumia katika matangazo mbalimbali ambayo yanawezekana yakaongeza kipato na pesa nyingi sana kwa upande wa Mwakinyo. Inawezekana ndo kitu ambacho kinakosekana. Inawezekana pia ikawa ni misimamo yake ambayo huwa yeye anaisimamia. Pengine watu wanaweza kuzungumza misimamo, kumbe ni watu ambao wameshindwa kumpelekea project kubwa ambayo kila siku kila wakati Mwakinyo inawezekana akawa anazungumzwa, si kwa sababu tu anaenda kwenye pambano. Inawezekana kwenye pambano likajaza watu ambao wanamfuatilia katika mazingira tofauti ambayo sio pia ya mapambano, kama ambavyo tunajua wanaenda kwenye mapambano wengi ni wale ambao wanapenda boxing. Lakini Mwakinyo ana tabia za kistaa na Mwakinyo ana tabia za mtu ambaye ni maarufu. Kwa hiyo umaarufu wake unaweza ukatumika kwa kiwango kikubwa kwenda kupromoti vitu vingine, makampuni yakawa yako tayari kuweka pesa. Lakini wakati unaenda kuiambia makampuni kuna project gani ambazo ziko mezani kwa Mwakinyo ambazo zinaweza zikawa sababu ya makampuni yakaweka pesa mezani. Je, kuna vitu gani ambavyo anavifanya Mwakinyo ambavyo vinaongeza thamani kwenye maisha yake na vitu kama hivyo. Nadhani ukiwazungumzia kwenye boxing, Mwakinyo ana kila sababu ya mabondia wengine kuwa mfano kwake, hasa kuona kama tunahitaji uwekezaji, kama tunahitaji kuwa mainfluencer, basi Mwakinyo awe miongoni mwa watu ambao wanatengenezea picha mabondia wengine, na sababu hizo wanazo, kwa sababu Mwakinyo uwezo wa kuzungumza anao, uwezo wa muonekano anao, uwezo wa kutengeneza project ndio ambao unajaribu kufikiria nyuma Mwakinyo, ukiachana na kupanda kwenye ulingo kwenda kupigana, ni vitu gani vingine ambavyo Mwakinyo anawezekana kawa anavifanya au kuna timu ambayo anaiamini ikiweza kumfanyia kazi. Ndio kitu ambacho najaribu kukifikiria. Lakini Mwakinyo mwenyewe anaweza kaamua kuona namna gani anaweza kaweka mpango kazi ambao unaweza ukamsaidia sasa kufanya vitu vingine zaidi. Naamini watu ambao wako nyuma yake wamemsaidia kwa kiwango kikubwa kuwepo hapo, lakini inawezekana kuna uziada wa watu ambao lazima wawe na uwezo wa kutengeneza project ambazo Mwakinyo itakuwa ni sababu ya makampuni kuingia kwenye project hizo ambazo zinawezekana zikawa zinatengeneza pesa kubwa sana. Wafuatiliaji wake, kwa hiyo inaweza kasaidia pia hata kutangaza bidhaa za makampuni mengine kwa kupitia jina la Mwakinyo na project ambazo zinawezekana sio za kutumia nguvu sana za kuingia ulingoni, lakini ikawa ni sehemu ya kufanya tu Mwakinyo akawa na thamani zaidi kwenye jamii, lakini pia pesa nyingine ikaingia. Kwa hiyo misimamo ya Mwakinyo nyuma ya kile ambacho anakiendesha kwa maana ya boxing inawezekana ikawa inasababisha watu wengine wasisaidie kutengeneza project hizo. Lakini mimi ningeshauri tu management ya Mwakinyo itengeneze project au itengeneze timu ambayo ni ya creativity, ambayo itakuwa inabuni tu Mwakinyo afanye nini ndani ya wiki hii, Mwakinyo afanye nini ndani ya wiki ijayo, ndani ya miezi ijayo, kitu gani kitokee nje ya ulingo. Na pengine wanawezekana wakatofautisha kati ya vipato ambavyo Mwakinyo anatakiwa vipata anapokuwa ulingoni, lakini vipato ambavyo Mwakinyo anavyovipata nje ya ulingo ambavyo lazima wakubaliane na au wabunifu wao watapata kiasi gani, lakini pia Mwakinyo mwenyewe atapata kiasi gani. Na hao wabunifu wenyewe lazima waweke mipango kazi ambayo Mwakinyo mwenyewe ataijua, lakini pia management ya Mwakinyo wenyewe itakubaliana kwamba hii ni mwendelezo wa matokeo chanya ya Mwakinyo mwenyewe. Lakini Mwakinyo huyu ambaye namzungumzia mimi ndiye ambaye ataenda kuwasaidia mabondia wengine ambao nao wataanza kuiga mazingira ambayo Mwakinyo anaenda nayo na kutengeneza boxing kuwa ni biashara kubwa tofauti na ilivyo sasa hivi. Lakini ukizungumzia kwenye kichwa cha Mwakinyo kuna vitu vingi sana ambavyo kama kuna mtu atabahatika kujifunza kupitia Mwakinyo au kwa mabondia wachache sana ambao watakuwa na vitu ambavyo wanavyo Mwakinyo, uzungumzaji, kujua nini gani, kitu gani ambacho kinatakiwa kiende kwa jamii na ye mwenyewe thamani yake kwa jamii anaiwekaje. Isipokuwa ni baadhi ya vitu tu ambavyo kama Mwakinyo mwenyewe atakubaliana navyo, kukubaliana navyo ni sehemu ya potential kubwa ya boxing ya Tanzania. Na boxing ya Tanzania inahitaji mtu kama Mwakinyo, watokee kina Mwakinyo kama 5, 10, 20 ambao watakuwa wanasaidia kuleta mzunguko mkubwa wa boxing Tanzania. Ni namna gani ambapo Mwakinyo ana msaada mkubwa wa kuwasaidia mabondia wengine? Ni vile ambavyo atakubaliana na mazingira yake, kuto kuyaweka kuwa magumu, kwa maana yasiyo static, yakawe dynamic, na akakubali kwamba kuna vitu fulani ambavyo ataenda kuongozwa na timu ya ubunifu iweze kumfikisha pale juu. Mwakinyo kwa jinsi alivyo anatakiwa kuingiza mapesa mengi sana kutoka kwenye makampuni, kutokana na project ambazo anatakiwa zitengenezwe nyuma yake kwa ajili ya kupush mambo baadhi kwa kupitia jina lake. Jina la Mwakinyo ni kubwa sana na ukubwa wa Mwakinyo ni mkubwa sana, na pengine inawezekana huko baadaye akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kaja kuongoza hata vyama hivi kwa maana ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania kwa uwezo wake. Endapo pia akitengenezwa na akajitengeneza vizuri, inawezekana akawa ni potential kubwa kwa kuongoza ngumi za Tanzania kwa miaka ijayo. Lakini unaitengeneza vipi? Ni vile ambavyo anatakiwa aanze kuitengeneza sasa hivi, na mazingira hayo yanawezekana kawa na thamani kubwa kwa ngumi za hapo baadaye, pale ambapo Mwakinyo ataanza kujitambua na kuona namna gani anaweza kutengeneza mazingira ya kwenda kuipa thamani ngumi ya Tanzania. Najua kuna wakati ngumi zinaisha Mwakinyo, na kuna wakati ambapo hautakuwa tena ulingoni, lakini thamani yako ambayo utakuwa umetengeneza nje ya ulingo inawezekana ikadumu kwa miaka mingi sana, na mwisho siku thamani yako ikawa ni kubwa sana hapo baadaye, ambayo itakuwa inaendelea kukutengenezea pesa kwa miaka mingine ijayo. Namzungumzia Mwakinyo kama ni bondia ambaye unaweza kusema ni icon au ni nembo ya ngumi za Tanzania kwa sasa hivi. Wapo kina Matumla, tuwezi kuwakosea adabu bila kuwataja kwa kile ambacho amekifanya, lakini soko la sasa hivi alimfanyi Mwakinyo aishi maisha kama kina Matumla ambayo wao walikuwa wanaishi kwa sababu ya kwenda kupigana tu. Kuna maisha mengine ambayo unaweza ukatengeneza thamani nje ya kupanda ulingoni. Hayo ndio ambayo nazungumzia sasa hivi kwa upande wa Mwakinyo. Kitu ambacho natakiwa kukifanya ni kukubaliana na timu ya ubunifu kwamba tunataka kutengeneza thamani ya Mwakinyo nje ya ulingo, Ambao pia itakuwa na effect ya moja kwa moja kwenye ulingo. Sasa ni utayari wa Mwakinyo mwenyewe kukubaliana, kwa sababu mambo mengine ya kiubunifu hizo unaweza ukatumiwa nguvu sana sasa hivi, lakini unatengeneza kesho yenye nguvu zaidi. Kwa hiyo kuwa tayari kwa bwana, unatakiwa kufanya moja mbili tatu, nenda fanya hiki, kwenda kwa fulani, twende hiki tukakifanya kile, mwisho siku nenda kinaweza kukaleta thamani kubwa sana. Kumbuka hata lile ambalo jambo ambalo lilifanya akiwa Kariakoo, swala la kwenda kusaidia tu pale Kariakoo, naamini sio timu ya ubunifu ambayo ilifanya kwa Mwakinyo kwenda pale Kariakoo. Walioenda Kariakoo ni Mwakinyo. Haikwenda mipango ya kumtengeza Mwakinyo kwenye tukio la kwenda kusaidia Kariakoo. Kama kungekuwa na ubunifu ndani yake, maana yake kungekuwa na mwendelezo, na pale kulikuwa na effect kubwa sana kwa bondia, lakini angekuwa ameacha athari kubwa sana kwenye jamii ya Kitanzania kwa kile kitu ambacho alichokifanya. Lakini baada ya kufanyika kile tukio, hakuna chochote cha kiubunifu ambacho kiliendelea. Hapo utaanza kugundua kwamba ndani ya Mwakinyo kuna kitu kikubwa sana, isipokuwa nani ambaye anakibeba na kukipa thamani kile kitu ambacho kiko ndani ya Mwakinyo. Ubunifu wa kile tukio ambalo Mwakinyo analifanya au lile ambalo atachorewa litakuwa na effect gani kwa maisha yake ya baadaye na kuingiza kipato zaidi. Hatumaanishi majanga yeye sababu ya kuingiza kipato, lakini bado ni sehemu ya mwanajamii yule ambaye ana jina kwenye jamii kutengeneza value yake kwenye jamii na kufikia jamii nyingine zaidi ambayo alikuwa hawezi kuifikia. Kwa hiyo mimi naamini wapo mabondia wengi sana ambao wanaweza kupiga nao hatua, lakini tukianza na Mwakinyo kumshauri, naye akichukua ushauri huu kutengeneza timu ya ubunifu nyuma yake ambayo itasaidia sasa kwenda kukamilisha ubunifu na kumpa mafanikio makubwa. Kuna mabondia wengine huku nyuma wataanza kutengeneza nao mifumo ya kuweza kuingia kwenye soko ambalo halimlazimishi bondia mpaka aende kwa maana ya ulingoni ndipo apate pesa. Kuna kitu kingine huku nyuma anaweza kukifanya kaa na thamani zaidi, kikampeka kwenye mafanikio makubwa ya kipesa ambacho kinaweza kumfanya sasa akafikia kwenye hatua kubwa sana. Yapo mengi sana huku kwenye ubunifu ambayo yanaweza kumpeleka mtu kwenye hatua kubwa sana. Naamini Mwakinyo akifanikiwa kutengeneza thamani ya nje ya ulingo, kuna mabondia wengi sana watanufaika kupitia kwake, kwa sababu kuna thamani Mwakinyo atakuwa ametengeneza, lakini bado wengine watapata nafasi kutokana na Mwakinyo naye ameshatengeneza.